Tunaamini kwamba mtoto mdogo hana dhambi. Sawa, eh? Mtu mzima nyota yake huenda imekuwa inafifia, lakini mtoto mdogo ana nyota ambayo wewe mwenyewe ukiweza kuifanyia kitu, mimi nakwambia mimi niko pale nimekaa, utakuja kunieleza. Ndio maana tunatumia hivyo. Tukienda Arusha, naamini kuna umeweza kuona kuna tukio liliweza kutokea, kuna mama aliweza kushikwa ana viungo vya watoto wadogo na risiti. Ule mama alikuwa anatafuta utajiri, lakini kuna kitu kimoja alikikosea. Mimi ndo naeka wazi. Kuna kitu kimoja alikikosea. Ule mama alianza toka mwaka 1976 kuua bado akiwa binti.
Haya bwana, leo tupo na Jay Maker, na Jay Maker watu wanadhani wanamfahamu kwa wengi ambao wanafuatilia Foxe TV, nadhani tunamtambua huyu kijana ambaye tunamuona na ni miongoni mwa mabilionea au matajiri wakubwa sana ambao wanatumia nguvu za Illuminati tuseme, za Lucifer. Sasa alijinadi baada siku kadhaa hapa nyuma akawa amepotea. Sasa leo hii tupo naye tena hapa atuambie ukimya wake uko vipi, na moja ya vitu ambavyo watu viliwashangaza sana ni kutokana na maisha yake na jinsi kafara zake alizozifanya, namna mpaka akaingia misukosuko kwenye maisha, akatoka akarudi tena kwenye chama. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake mpaka leo hii yuko naye, tuko naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari
Salama kwema.
za siku?
Tumshukuru yeye ambaye anatupa pumzi na kutufanya mpaka sasa katika dunia tuko hai na tunaonekana katika muonekano huu.
Nani hujasema unamshukuru nani? Mungu.
Hamna mwingine ambaye naweza nikamshukuru kama so Lucifer mwenyewe. Kwa hiyo yule ndio mtu ambaye namshukuru. Kwa sababu ndo anafanya unavyoniona hivi mpaka nimefika mahali hapa. Ndio.
Na ikafika mbali ukajiita kabisa wewe ndio mtoto wa shetani.
Kwani kujiita mtoto wa shetani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wowote, kwa sababu yale ni matakwa yangu na ni idhini yangu mimi mwenyewe, na nimeona kwa ufahamu wangu mimi halisi kwamba naweza nikajiita hivyo kutokana na mambo ambayo yeye mwenyewe ameweza kunitendea. Kwa hiyo haina ubaya wowote.
Haya, ukimya ulikuwa ni mwingi sana, Jay Maker mtoto wa shetani. Tunataka tufahamu ukimya ulikuwa na mambo gani juu yako?
Naweza nikasema ukimya kwa kipindi hichi una mambo mengi na ni makubwa na ni mazito hasa, ambao kwa kibinadamu hasa ukiweza kubebeshwa kichwani huwezi kuyabeba. Naweza nikasema yako mambo mengi sana ambao katika ukimya wangu nilikuwa nimeyafanya kidogo. Naamini tutakavyoendelea kukaa pamoja na tutakavyozidi kufuatiliana wataweza kujionea mambo hayo.
Haya, na kabla ya huu ukimya, mara ya mwisho kabisa ulisema kuna vifo ambavyo vitawashangaza watu wengi sana kabla hata mwaka hujapinduka. Hiyo kauli ukasema watu waikumbuke sana. Ulimaanisha nini? Na kweli kuna baadhi ya vifo tunaviona watu vimewagusa kwa kiasi kikubwa.
Nadhani nikasema sio vifo tu, kwa sababu pale niliongelea kifo, lakini yako mambo mengi sana ambayo yameweza kujitokeza hapa nyuma. Kama watu wanavyoweza kukumbuka, kuna skendo ziliendelea kuvuma vuma hapa katikati, na pia kuna mambo yaliweza kutokea ambao kuna watu tuliweza kuwapoteza, na pia kuna skendo zilienda kuvuma sana hii ya sasa zitokea outside the country. Kwa hiyo naweza nikasema hayo ni mambo ambayo sisi ndio tuko tunayapika sasa. Umeona, lakini yako mambo mengine zaidi na zaidi. Hii ni Oktoba, tuna Novemba na Disemba. Ya kwa hiyo mambo mengi na makubwa sana tunaenda.
Jieleze yaani weka wazi hayo mambo ambayo yamevuma hapa katikati na yametokea ambayo wewe ulishayasema.
Wewe kwa nini unataka sana niweke wazi?
Tufahamu kweli wote ambao mambo yanaendelea. Wewe mtoto wa shetani umepewa ruksa, umesema.
Sawa. Nitaweka wazi kwa sababu chama changu ni chama cha Freemason. Freemason ni neno la kwanza ile free, maanake freedom. Kwa hiyo nina uhuru. Sawa, nina uhuru wa kuzungumza, nina uhuru wa kufanya chochote kutokana na chama changu. Mambo hayo makubwa naamini nitaenda kuonyesha wazi ama kuonyesha watazamaji ama raia jinsi gani mtu ambavyo anakufa na jinsi gani mtu atakavyofufuka. Hii nitaenda kuifanya live. Nilienda kuomba idhini na idhini na matakwa yote nimepewa. Sawa, eh? Kwa hiyo nitaenda kuonyesha jinsi gani mtu atakavyokufa na kufufuka. Ambayo hii utaweza kuona roho ya mtoto mdogo ikiwa tunaweza kuichukua, tunaichukuaje roho ya mtoto mdogo kama kafara.
Sawa. Kabla tujafika huko kwenye kutuonyesha, umesema kuna mambo matukio mengi yametokea. Ndio tunataka tufahamu hayo matukio mengi ambayo yametokea ya nje ya dunia na hapa Tanzania. Hayo matukio ndio tunataka tufahamu ambayo wewe ulishasema kwamba yatatokea, vifo vya kubwa vitatokea kabla mwaka kupinduka.
Tunaamini katika miezi ya mwishoni ambao tunaweza kwenda kujumlisha 666, yani tunaenda kuugawa mwaka kwa kupitia namba 66, yani katika Januari mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita na mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 tunaenda kujumlisha 666. Kwa hiyo huu ni mwisho wa mwaka. Sawa, eh? Na mwisho wa mwaka kuna mambo mengi. Tunaweza kuona kuna tafrija nyingi zinafanyika Arusha. Land Rover Festival imeenda kufanyikia Arusha na kule tumeenda kufanya mambo makubwa sana. Naamini watu wengi sana wameweza kuona katika mitandao kwamba damu nyingi zimemwagika, matamasha makubwa sana yameweza kufanyikia Arusha. Watu wamejiuliza kwa nini hasa ameweza kufanyikia Arusha. Naweza nikasema mamembers wa kule katika chama chetu wako ambao wako katika ukanda ule wa kaskazini wana uhamasishaji ulio mkubwa sana. Kwa hiyo tukaona ni bora nguvu kubwa sana tuendelee kuipeleka kule. Lakini licha kule ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam yako mambo makubwa sana yanaweza kutokea hapa kama kifo cha Dida. Katika kifo cha Dida yako mambo mengi sana yalienda kwenda kufanyika. Hii ni kwa sababu iko katika mkono wetu. Umeona, eh? Kwa hiyo vile ni sisi wenyewe ndo tuliweza kuenda kuitengeneza. Tuliweza kutengeneza na tukaona namna gani hasa kwenda kusafisha au kusafisha masuala fulani hivi ya kiitikadi, na kama tunavyojua tunaelekea katika ukingoni wa kwenda kuchagua viongozi. Sawa, eh? Kwa hiyo yako mambo makubwa sana tunahitaji kwenda kuyafanya ili tutakapoweza kuwapata watu ambao wataishika vizuri nchi na ambao watu wataishika vizuri serikali yetu. Na katika swala la nimesema outside the countries, tumeweza kuona swala la PDD. PDD yule tunaweza kusema yule ni Masonic members ambao yule ana ngazi ya red. Kwa katika ngazi zetu za red yule amefika katika ngazi ya mwisho. Yule ni tunaweza tukasema ni mhamasishaji. Tumempa nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya mabadiliko hasa katika dunia. Ndio sababu ukiweza kuangalia watu wengi sana ambao wameweza kufanya naye kazi au watu wengi ambao walikuwepo karibu naye wameweza kufanikiwa katika hali ya kiuchumi, na watu ambao walikuwa katika masuala ya kisiasa wameweza kufanikiwa kwa sababu ile ni nguvu ama spirit ambayo tumemwekea yeye. Sawa? Na hasa ukiweza kuangalia kama wachezaji mpira, tumeweza kuona kuna nani moja ambayo kuna event moja alikuwa na Messi amekutana naye katika nanili uwanja mpira. Ile naamini ilikuwepo ni sikumbuki vizuri, lakini ni
Hapo turudi hapo hapo kwenye swala la PDD. Unasema kuhusiana na ni members. Kwenye mambo ya Freemason, kuingiliwa kinyume na maumbile kwa mwanaume au kwa mwanamke inaleta mafanikio pia, ni moja ya masharti.
hiyo ni mojawapo ya masharti ambayo mtu mwenyewe ndo ameweza kujiwekea kutokana na yeye kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Na sisi tunahamasisha sana katika swala la ushoga. Ushoga hiyo huko, na kuna haki za mashoga kama tunavyoweza kutambua. Hauwezi kutoka sasa hivi ukaenda kwa ukamshushia heshima ama ukamvunjia heshima shoga, ama tunaita ma playboy yale mashoga, na lazima atakushtaki kuendana na sheria zake ziko. Kwa hiyo kuingiliwa ama kutokuingiliwa kinyume na maumbile, hiyo ni swala la kawaida katika chama chetu.
Kwa hiyo ni the way wewe jinsi gani ambavyo umeafikiana na sisi na kitu gani ambacho wewe unataka sisi tuweze kukifanyia na ili kukutilia uzito zaidi. Tunaweza tukajionea kwamba hata hapa katika nali yetu ambayo inatuzunguka kuna maartist wengi ambao wanapita katika nyendo hizo. Sawa, eh? Wamepita katika nyendo hizo na wamefanya perfect sana katika industry ya music. Na imeenda viral sana, imefanyika vizuri. Kwa hiyo ni tunaangalia nyota yako na tunakushauri kama unataka kufika katika level fulani, jaribu kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Wewe mwenyewe utakavyoafiki sawa. Na tunaweza tukaona kuna mtu labda wasanii wa kiume wanaingiliwa, ile ni kunyanyua nyota yao, kuifanya nyota yao irudi tena katika nuru. Sawa? Kwa hiyo unakuta nyota ilishafifia, aidha katika upande wa kifamilia, kiukoo, kimarafiki ama sehemu yoyote ambayo inamzunguka katika kazi zake. Kwa hiyo sisi tunafanya vile ili kuweza kukupandisha zaidi na zaidi, kufanya nyota yako ing'ae. Sawa? Na kwamba wanawake ama wanalii kuingiliwa. Naweza nikatolea mfano msanii ama huyu tumeweza kumpa nguvu kubwa naye pia hapa Tanzania. Kwa hiyo hao ndo watu ambao sisi tumewaweka ili mradi waweze kufikia katika level fulani. Na watu wengi sana wameniuliza swala la kuhusu Kanumba. Kanumba alienda kinyume, umeona eh? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hamna mtu ambaye yuko chini ya sheria. Sawa. Kanumba aliweza kutoa Devil Kingdom. Devil Kingdom ile pale aliweza kuzungumzia masuala mengi sana ya Freemason. Reality of Freemason, japo kuna vitu vingine tulimpinga. Wakati ile movie inatengenezwa na director ambaye ali direct na story writer ambaye aliandika ile story, sisi tulisikia, tulimfuata. Kuna baadhi ya vipengele katika Devil Kingdom haiko, na kama angeiweka basi watu wengi sana wangejua vitu vingi sana kiundani kuhusu chama chetu. Naweza nikatolea mfano kama Michael Jackson. Ile ni nyota ambayo pia ilikuwepo iko katika upande wa nje. Sawa, Michael Jackson aliweza kutengeneza, kuna nyimbo yake moja wakati watu wanafufuka, alionyesha watu namna yeye mwenyewe anavyoweza kuishi. Ngoja nikwambie, katika uhalisia wa maisha huwezi kuonana na kitu kibaya alafu bado ukakizoea ukaanza kucheza nacho. Watu hawaelewi, lile ni fumbo. Sawa, ndio sababu unaweza kuona mara kwanza aliingia hofu, lakini baadaye aliwazoea na akacheza nao, yaani kwamba alikubali. Ndio sababu akaamua sasa kukaa nao. Kuna sehemu unamwona Michael Jackson alikuwa anatembea akabadilika kawa wolf. Sawa, alikuwa wolf. Sasa unaweza ukajiuliza maisha ya uhalisia, mtu anaweza akawa anatembea akabadilika akawa wolf au akawa mbwa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini watu wengi sana wanaangalia vitu lakini hawajifunzi. Yuko msanii mmoja kwa majina kidogo jina lake limenitoka. Ule kuna nyimbo moja aliimba, alikuwa kabeba geneza. Ile jeneza ndani yake lilikuwepo yuko yeye, na mbele yake aliyokuwa kashika ule msalaba alikuwepo ni yeye. Watu hawajui maana yake ni nini, lakini wanapenda kusikiliza beat, lakini hawasikilizi maudhui ndani yake. Ule alikuwa anazungumzia kwamba sasa mimi ndo naelekea kufa, nimeshakubaliana kujiunga na chama hichi cha siri. Mafanikio au kutokufuata mafanikio yote nimekubaliana nayo. Sijajua ni kwa nini hasa ameweza kunifanyia ili fumbo. Kwamba alizungumzia hivyo katika mistari kwamba amekubaliana kufuata kila kitu, japo aliamua yeye mwenyewe kulitia fumbo katika maisha yangu. Naweza nikasema katika Wafilipi 4:15 anasema nayaweza yote katika yule anitiaye nguvu. Hiyo ni mistari ya Biblia.
Na yaweza yote kwa yule anitiaye nguvu. Mwenyezi Mungu alimfungulia mwanadamu chochote kile ambacho atakiomba atampa. Sawa? Chochote atakachokiomba atakipata. Hasa pia sisi katika chama chetu. Sawa? Mimi naweza yote katika yule Lucifer nitiaye nguvu. Kwa Mwenyezi Mungu alikupa wewe chansi kubwa ya kufanya machaguo. Sio kama unanielewa? Kwamba mimi nimeamua kupita leo kulia, wewe umeamua kupita kushoto. Huko kushoto kuna mtu ambaye wewe anakupa nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ama katika mistari ya Biblia imefungua. Sawa? Kuna msanii anaitwa Travis Scott. Watu wengi wanamjua. Kama kuna msanii ambaye hajawahi kupiga picha ameonyesha sura yake ni yule. Watu hawajiulizi ni kwa nini. Naweza nikamnukuu Travis Scott alishawahi kusema, watu wengi wanajiuliza ni kwa nini hasa napiga picha nimeinama chini. Lakini kutokana na maswali yao na kutokana na fikra zao hawawezi kujua ni kwa nini hasa, kutokana na sababu hii ambao wao wenyewe hawako katika, hawajui kama wako katika chama. Ila wangejua maana yake basi wasingeniuliza hivi. Travis Scott ni mojawapo mamemba. Ni mojawapo mamemba. Ishara ya kuinama ni ishara ya kumsujudia yeye devo mwenyewe Lucifer, kwamba ninakuabudu, ninakushukuru wewe Lucifer katika maisha yangu na katika nanilii nguvu zangu zote. Sawa eh? Kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza sana hivyo, watu wengi sana na wakifahamu.
Sawa, kwenye swala zima, lakini watu ukawagusa sana kutokana na kafara za watoto wachanga ambazo unazisema. Kwa nini mnatumia viungo hivyo vya watoto wachanga na imekaaje kwa upande wa kiimani zaidi?
Tunaamini kwamba mtoto mdogo hana dhambi. Sawa eh? Mtu mzima nyota yake huenda imekuwa inafifia, lakini mtoto mdogo ana nyota ambayo wewe mwenyewe ukiweza kuifanyia kitu, mimi nakwambia mimi niko pale nimekaa, utakuja kunieleza. Ndio maana tunatumia hivyo. Tukienda Arusha, naamini kuna umeweza kuona kuna tukio liliweza kutokea, kuna mama aliweza kushikwa ana viungo vya watoto wadogo na risiti. Ule mama alikuwa anatafuta utajiri, lakini kuna kitu kimoja alikikosea. Mimi ndo naeka wazi. Kuna kitu kimoja alikikosea. Ule mama alianza toka mwaka 1976 kuua bado akiwa binti. Na tulimpa masharti atakavyoua aandike kama risiti, na tulimpa risiti. Liko swala moja tu alilikosea. Yule mama alikuwa haruhusiwi kufanya mapenzi na watu wazima, anatakiwa atafute watoto wadogo kufanya nao mapenzi. Lakini yule mama kutokana na kuna sababu fulani ziliweza kutokea, alifanya mapenzi na mzee mmoja. Kwa hiyo sisi tukampa kama fundisho. Ndio maana umeona nyumba ile ilibomolewa na watu walikuta ndani watoto wamechunwa ngozi. Kwa hiyo viungo vya watoto wadogo vile tunavitumia kama kupandisha nyota ama kutia chatu katika maisha yetu.
Hatari sana.
Hamna cha hatari, ni mambo ya kawaida. Kama hauna jicho la tatu basi huwezi kujua. Kama una jicho la tatu na kama una moyo wa kijasiri basi huwezi kufanya hicho vitu. Lakini wewe mwenyewe ni jinsi gani ambavyo utakavyoamua. Sawa eh? Ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaridhika na maisha ambayo sasa hivi.
Sasa kwa jinsi unaposema hilo tukio, mtu mwenyewe mbona kwa kama amefanya vitu kama hivyo na nyumba sehemu anayoishi haifanani na hivyo vitu ambavyo anakosa mafanikio kwa kiasi kama hicho, amefanya mauaji toka miaka hiyo 90 na
Angetakiwa atimize kwanza. Hatuwezi kukupa kwa sasa hivi.
Lakini yule tulikuwa tuko tunamweka katika mfumo. Kwa ule mfumo angeukamilisha, basi naamini yule alikuwa anaenda kuwa mtu mkubwa sana na ndani na nje ya nchi, kwa sababu liko jambo lake kubwa sana alikuwa analitamani sana kulifanya yule mama. Naamini watu wengi sana walikuwa hawajui. Kwa hiyo na ilikuwa inaelekea kwenda ukingoni, asingeweza kufanya hilo swala, basi naamini angekuwepo mtu fulani. Nikisema mtu fulani nasema kwa marefu na mapana zaidi. Kwa hiyo alikosea masharti. Kwa hiyo sisi lazima tunakupa muda, sio kwamba leo umejiunga basi kesho tukupe mafanikio. Lazima tuangalie dhamira yako, tuangalie mwenendo wako, tukupe mitihani. Hata madarasani ndipo kuna mitihani. Nje ya kusoma lazima utafanya theory, utafanya na practical. Umeona? Ndipo tuweze kukupatia kitu fulani. Kwa hiyo yule mama aliishia pale katika maisha yake.
Sawa. Sasa jambo ambalo unaenda kulifanya, umesema unataka uonyeshe jinsi mtu anavyokufa na kufufuka. Kwani inamaanisha kwamba nyie hamuamini kwenye kifo, mnaamini kwamba kuna kufa na kufufuka? Kuna sehemu ambayo mnaenda nyie kwenye kama chama?
Kwa sisi kama chama, kama Freemason, naweza nikasema iko paradiso moja ambayo mwanachama akifa huenda kusherekea kule na wanachama wenzake pamoja na kumsujudia yeye Lucifer. Kufa na kufufuka hiyo ni ipo. Na nilisema kwamba nitaonyesha jinsi gani ni mtu anavyofufuka na alivyokufa na alivyofufuka. Naweza kusema katika kipindi ambacho mimi nilikufa nilikuwepo niko paradiso na sujudu ama na muabudu Lucifer katika kipindi hichi chote kama cha miezi mitatu minne hivi kama sikosei. Kwa hiyo ili swala nitaenda kulionyesha na mimi mwenyewe ambao ndo nitaonyesha dhahiri watu wanavyokufa na mtu anavyofufuka.
Na ni lini hilo swala unatuonyesha?
Ni jambo la kuvuta subira, jambo la kuvuta kwanza subira. Kwa hiyo wao wasijali, muda wote na saa yoyote, basi jambo litakuwa sawia. Ni swala tu la kuomba muda tufike, tunasema muda ufike.
Haya, Jmaker mtoto wa shetani. Kuna kitu ambacho labda unatamani kukisema, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo umeshaongea nyuma, ni vingi sana, ndio maana hata sasa maswali yanakuwa kama yanapungua, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo labda wewe mwenyewe pia unahisi unatamani kuwaambia watu ukweli kwa mambo ambayo yanaendelea.
Mimi natamani sana kuambia watu kwamba waachane na ulimbukeni. Naweza nikasema ulimbukeni ama uniweke katika nali gani? Hofu. Asilimia kubwa watu wengi wametia hofu katika maisha yao. Wametia hofu kwamba anaamini kwamba akifika au akijiunga na Freemason basi atakuwa amepoteza vitu vyake vyote. Na mimi nasema hiyo hapana. Kama ingekuwa basi hivyo ungekuta sisi hatujajiunga mpaka leo hii, ama ungekuta sisi hatuko. Kwa mimi niwaambie watu wengi sana waache ulimbukeni. Hiyo ilikuwa imetengenezwa kwa miaka ya nyuma kidogo. Kama unavyokumbuka Freemason ilikuwa iingize watoto wa kike kutokana na watoto wa kike hawana moyo. Nikisema moyo, kaba. Mwanaume ana kaba ila mwanamke hana kaba. Kwa hiyo mambo mengi sana yalikuwa yakishafanyika, unakuza kwa kukuta anaweza kumhadisia, oh, shoga yangu sio hivi na hivi hapa. Ndio sababu katika miaka ya nyuma kidogo wanawake walikuwa waingizwe. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba watu walijitengenezea fikra kwamba Freemason hichi ni chama kibaya. Freemason, ukiingia Freemason lazima ufe. Mimi ngoja niwaambie katika ukweli huu. Wanasema katika ukiingia Freemason lazima ufe. Kwani ukiwepo katika upande wa Mwenyezi Mungu haufi? Hilo ni swali ambalo mimi nauliza. Freemason utakufa. Huku na huku utakufa. Kila nafsi lazima itaonja umauti. Ulizaliwa na mwanamke Lazima utakufa. Kwa hiyo mimi naambia watu waachane na hizo, wafuate ndoto zao. Sisi tuko kwa ajili ya kuwapush wale watu wa chini. Wako wasanii wengi, wako viongozi wengi sana, watu masaidia na wanaweza kufika. Lakini ni utayari wako na ukubali wako. Acha kufikiria ama kukumbatia umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Leo hii unaweza ukawa unakaa kwa ndugu yako, kwa shangazi yako, unaomba hata 500 hauna. Alafu unasema tu bado unaendelea kumuomba Mungu, nitaendelea kufanyaje, nitaendelea kufanyaje. Tuachane na mambo hayo. Tuamue kufuata njia sahihi. Tutawasaidia na tutawapush.
Haya basi, shukrani sana Jaymaker, mtoto wa shetani. Basi utatuambia hiyo siku ambayo utafanya live kabisa kutuonyesha kwamba jinsi mtu ambavyo anakufa na anavyofufuka.
Sawa, naamini pia utakuwa na watu wengi sana ambao nitaonyesha namna gani hasa nilivyokufa na nilivyokuja kufufuka. Na watajionea mambo ya ajabu sana. Kama mwanadamu hana moyo, basi mimi naamini anaweza sitazame. Anaweza sitazame kabisa. Iko siri kubwa sana imejijenga katika kifo.
Na watu bado hawaamini kama kuna kifo. Wanaamini kwamba kuna sehemu watu wanaenda.
Siwezi kukataa, lakini kila mtu ana fikra yake. Na hilo ni fumbo pia. Lakini kwa sisi Freemason tukifa tunaenda kumsujudia yeye mwenyewe, Lucifer. Wako watu wengi sana kule wanamsujudia mpaka leo hii, watu wengi wanafurahi, watu wengi wanasherehekea vizuri kabisa. Kwa upande huu mwingine sijajua. Lakini iko siri kubwa sana katika kifo.
Shukrani sana.
Asante sana.